Mtazamaji wa ACTV, hapa ni katika eneo ambalo mchungaji Msenya alipoanzia huduma kabla ya kufika katika eneo hili ambalo sasa ndipo wanafanyia huduma kwa sasa.
Baadaye tulihamia hapa kwa ajili ya kuanza ibada, kwa sababu tulikuwa hatuna jengo la kuabudia. Kwa hiyo tuliabudia hapa kwenye miembe tukiwa chini ya mchungaji mke wa Mzee Madange marehemu sasa hivi, ndiye alitusimika, alituweka hapa, lakini kule nilisimikwa na Madange kuwa mchungaji wa kanisa la Kogete. Baada ya kukaa hapa wiki moja, hiyo siku ya Jumapili tukamaliza. Basi mimi nikafikiria kwamba siwezi kukaa hapa nje na wakati kuna jengo liko hapa jirani. Basi ikabidi nihamie kwenye hilo jengo, tukawa tunaabudia kwenye lile jengo, ndio kanisa likaendelea kuwepo na likakua moja kwa moja. Tuliazima kwa muda kwa ajili ya kuabudia. Tulichukua ni muda mrefu tu, tukaendelea pale, hatimaye tukaja kupata jengo.
Hii ni safari ya kuelekea katika kanisa la mtumishi wa Mungu kuona yale ambayo anafanya katika eneo hili la hapa katika mji wa Tarime. Hatimaye safari ya ACTV ikafika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kogete iliyopo katika mji wa Tarime, na hapa tutakwenda kuzungumza na mchungaji Msenya atuambie yale ambayo yamefanyika mahali hapa.
Baada ya kuwa nimekaa kwenye lile jengo la muda ambalo nilikuwa nimeazima, basi nikatafakari, nikaona kwamba ninunue uwanja na kujenga kanisa. Basi nikachaguliwa kwenda chuo cha kupanda makanisa. Baada ya kukaa kule chuoni nikaazishimu kuomba hela, lakini nikakuta kwamba na kule chuoni ambayo ilikuwa ni jimbo kipindi hicho ikawa hamna pesa. Basi mimi nikaazimia kwamba nitachukua uwanja ambao ni wa kwangu niutoe uwe mali ya kanisa, na nikafahamisha familia yangu, tukakubaliana, nikatoa uwanja huu tuliopo hapa kuwa mali ya kanisa. Baada ya hapo tukaamua kufyatua tofali hapa na kuanza mikakati ya kujenga kanisa ambalo sasa linaitwa Tanzania Assemblies of God. Tulifyatua tofali, tukaanza kusomba mawe, mawe yenyewe yameshatumika. Tukaanza kusomba mawe, tuliyasombea hapa, tukaweka tayari. Yalipokuwa tayari yametimia, basi wakaguzi ambao ni wajenzi wa BRT wakaja, walipoona kwamba imetimia, basi wakaleta mafundi, hatimaye tukajenga jengo.
Na sasa tunakwenda katika jengo la kanisa la TAG hapa Kogete. Hili ndilo eneo la kanisa la TAG Kogete. Kama unavyotazama, hawa ni baadhi tu ya watoto ambao wanafurahia mandhari ya hapa kanisani, lakini pia wanaendelea kuonyesha vipaji vyao katika swala zima la soka. Na sasa tunaingia kanisani, na hili ndilo jengo la kanisa la TAG Kogete. Na sasa tunakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili kwa mara nyingine, atuambie malengo na mafanikio ya kanisa hili.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Julius Marwa Msenya, nalichunga kanisa la TAG Kogete toka tulipolifungua hapa. Ni mimi ndio naliongoza toka 2011, ikiwa kabla halijapata jengo, mimi ndio nilikuwa mchungaji hapa na mpaka sasa ninaendelea kulichunga kanisa hilo. Na mikakati tulionayo, kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi lengo letu ni kwamba tunahitaji tufungue matawi mengine kutokana na kanisa hili, maana moja kwa moja tulishapata tawi moja na bado tunahitaji kufungua tena matawi mengine kama mane hivi. Hilo ndio lengo letu. Kitu kingine ambacho tunakiomba Mungu atuguse ili watu wanaookoka hapa waweze kuwa na tamaa au wajazwe Roho Mtakatifu, wawe na shauku ya kulichunga kanisa, ili tunapofungua matawi tupate wazawa wa hapa, kwa sababu kutoka nje kuja huku inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida watu kuja wakasimama wakaendelea kuchunga makanisa hapa kulingana na jiografia yetu hapa. Kwa hiyo tukipata wazawa kutoka humu makanisani au makanisa ya jirani, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Kipindi hiki tunategemea kwamba tutafanikiwa kwa sababu hali ya hewa imekuwa ni nzuri na Mungu ameiponya Tanzania. Kwa kweli tutafanya mikutano na mikesha na makongamano mbalimbali.
Nini sasa cha kuambia washirika wa kanisa hili la hapa Kogete?
Washirika wa hapa Kogete, mimi ninawaasa nawapa kwamba nawatia moyo kwamba wameshaona mafanikio ya kuokoka maana yake nini, hasa Wakuria walio wengi wameshatambua hilo. Kwa hiyo moja kwa moja watakubaliana na kwamba injili haihubiriwi bure, inahubiria watu ili waokoke. Kwa hiyo na wao watakuwa na mwamko wa kuwashuhudia watu ili waje kwa Mungu. Mimi pia ni mwangalizi wa section ya Tarime Mashariki, nikiwa na kamati, tukiwa na katibu ambaye ni John Mahunda na mtunza hazina ambaye ni Roda Chacha Omahi. Hawa ndio timu ambayo tunafanya nayo kazi katika section ya Tarime Mashariki. Tulipoanza section yetu ilikuwa na makanisa machache, lakini baada ya kuwa tunashuhudia na wachungaji kuitikia, basi yamefunguliwa na sasa hivi tuko na makanisa 18.
Nini sasa wito wako kwa washirika lakini pia na wachungaji wa section yako?
Hasa kwa wachungaji ndio tunaenda kuwahamasisha wale ambao bado hawajaenda vyuoni waweze kwenda, na wale ambao wamemaliza ili waweze kukaa na kuwaelimisha na kuwatia moyo wengine waweze kwenda. Maana waliomaliza sasa hivi ni wachungaji watatu ambao wametoka chuo mama, chuo cha Mwanza. Mwaka 2024 tunatarajiwa kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu watu tayari wameshaitikia na wameona uzuri wa kufungua makanisa, hasa watumishi. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutafungua makanisa na yatazidi kuendelea, maana kuna sehemu ambazo tunazisogelea. Kwa mfano section ya Tarime Mashariki imepata makanisa na wito wa kufungua makanisa Kegonga, mpakani mule mwa Serengeti na mpakani mwa Kenya.
Kwa majina naitwa Mzee Daniel Maro Msenya, ni mzee katika ukoo huu wa Maro Msenya. Hapa ndio kaka mkubwa niliyobaki. Huyu Bwana Julius Msenya mchungaji alipokuja na wazo la kuanzisha kujenga kanisa hapa, kwa kweli familia yote hapa ilipokea hilo wazo kwa moyo mkunjufu, wala bila kuwa na upinzani, wala bila kuwa na kinyongo. Tulikubaliana kwa sababu tulijua kujenga kanisa hapa ni kitu kitaleta maendeleo. Watu wataingia mle ndani, watafundishwa, wataelewa Mungu anataka nini. Hata shule ya chekechea inaweza ikaanzishwa hapa, watoto wakasoma. Hayo ni maendeleo katika mtaa wetu na ni maendeleo katika familia, kwa sababu watu wanafuata hizi shule mbali sana, wanakwenda huko mjini, na mjini kuna changamoto nyingi. Kwa kweli familia ilipokea hiyo wazo kwa moyo mkunjufu na kwa kulikubali kwamba hilo ni wazo zuri, Bwana wewe jenga kanisa. Kwa kweli akaanza kulijenga hili kanisa hapa mpaka likafika hata likafunguliwa.
Naam, mtazamaji wa ACTV, hapa ni katika shamba ambalo tumefika na hapa tumemkuta mama mchungaji wa kanisa hili la hapa Kogete akiendelea na kazi ya kilimo. Kumbuka tu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa la Tanzania. Naye tutakwenda kuzungumza naye atuambie yale ambayo namna gani amepokea mwaka mpya, lakini anawaambia nini washirika wa kanisa lake hasa katika swala la ujasiriamali lakini pia na kilimo.
Mimi ni mama mchungaji Julius Marwa Msenye. Nimeupokea mwaka nikifurahi, niko na washirika wangu hapa. Yaani Mungu amenitia nguvu mpaka saa hizi unavyoniona. Namshukuru Mungu na washirika wamenileta hapa shambani, tunapalilia na wahamasisha kufanya kazi hii ya kufanya shamba. Watu wote wainuke wafanye shamba, wasitegemee washirika. Nikiwahamasisha hata mama wachungaji wenzangu wanayeniona wajue kwamba kazi ya mikono ya Bwana tunafanya tupate kupata kula na kutumika kwa ajili ya Bwana.